Eneo la Nyahururu, mwandishi wetu Laban Muhinda yupo tayari kuzungumza na Wakenya katika eneo hilo. Laban Muhinda, iwapo unanipata, usukani kwako.
Naam, Onsare, shukran sana, ninakupata kwa njia ya mbashara zaidi nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia. Nami hapa ningependa vile vile kuweza tu kuwahusisha baadhi ya wakazi kutoka maeneo haya, tusikie wana maoni yapi kuhusiana na mchakato mzima wa kubadili bima ya afya kutoka NHIF kuelekea hadi SHIF. Karibu ndani ya TV47, kisha baadaye uanze tu kwa majina yako na utueleze unafahamu upi kuhusiana na mchakato mzima wa mabadiliko kutoka NHIF kwenda SHIF.
Asante sana. Mimi ni mkaaji wa Nyahururu, majina naitwa Stanley Wahome, na kuna maneno ningetaka kuuliza serikali. Saa hii wanatuambia hii kitu ya SHIF itaanza kufanya kazi leo, na kuna watu wenye hawajiandikishi kwa hii SHIF. Sasa wakienda wajiandikishe kama itaanza kufanya kazi saa hii, juu wame extend hii kadi ya NHIF kwa mwaka mzima, na mwenye hajajiandikisha, je, atafanya nini? Akienda ajiandikishe itaanza kufanya kazi? Hiyo maswali ndio tunataka serikali iturudishie saa hii, juu watu wengine wamefikisha miaka 18 na saa hii hawakuwa wamejiandikisha kwa NHIF. Saa hii wakienda kwenye hiyo ofisi za NHIF wajiandikishe na hii SHIF, sasa wataanza kutengenezwa, ama mtu akiwa mgonjwa ataenda hospitali, hiyo kadi ifanye kazi. Hiyo maswali serikali iturudishie, juu wenye wamefikisha miaka 18 mtu akigojeka hiyo kadi itatumika? Hiyo ndio maswali sisi tunajiuliza, juu sasa kama wame extend kwa mwaka mzima, hiyo hatuna shughuli na hiyo ya mwaka mzima, tuna shughuli na hii serikali ilisema imetoka huku na imekuja pande hii ingine. Kwa hivyo ndio tunataka kujua saa hii. Hiyo ndio maswali watu wanauliza huku mashinani.
Kwa hivyo kulingana na wewe, unaona kuna athari ipi itakayoshuhudiwa iwapo mchakato huu utaanzishwa leo?
Kuna hatari juu kutoka ndio turuke pande hii, kuna watu wametoa pesa za NHIF ndio waruke pande hii, anaweza enda hospitali akose kutengenezwa. Kwa hivyo ningetaka serikali iangalie juu tukienda tutaleta hiyo makelele kwa hospitalini. Juu mtu akienda ajiandikishe leo alafu aende hospitali na akose kutengenezwa, hiyo maswali unaona hii vijana wanasema ni Gen Z na ndio wanafikisha hiyo miaka 18, itakuwa inaletea serikali shida kubwa sana. Kwa hivyo serikali hapo iangalie sana sana sana, juu mtu akienda pale kwa ofisi ajiandikishe, atoe pesa, alafu aende hospitali akose kutengenezwa, hiyo itakuwa shida.
Okay. Naam, shukrani sana wewe bwana. Vile vile ningependa kupata maoni yako. Je, una wasiwasi upi kuhusiana na mchakato huu?
Mimi majina ni Dickson Manyara, mfanyi biashara katika town ya Nyahururu ambayo iko kaunti ya Laikipia. Kuna huu mjadala ambao ni kuhusu NHIF na SHIF. Mahali tu serikali inataka kutoa Wakenya mambo ya health from NHIF to SHIF. Inaonekana hii kitu serikali imeharakisha na haikuweza kupea wananchi nafasi ya kuelewa hii mambo vile inaenda, kwa sababu saa hii mwananchi haelewi. Akienda kujiandikisha SHIF, hii ingine atatibiwa na NHIF ama atatibiwa na hii mpya. Bado kuna kosa ingine wamefanya kusema vijana wale wamefikisha 25 years lazima walipe. Kuna mtu ako na miaka 25 na ako shule na mzazi hana chochote, na serikali inabidi msaidie kwa njia ya matibabu. Kwa hivyo hiyo ni clause moja tungependa iondolewe, ndio vijana akiwa ako shule kama hajaanza kufanya kazi asije kulipishwa hiyo kitu, awe katika kadi ya mzazi wake na awe katika hiyo akaunti ya mzazi. Vile vile kuna mambo mengine wananchi hawajaelezwa. Hii kadi itakuwa ikilipwa pesa ngapi? Kwa sababu tunaambiwa ni 2.5, 2.75% mwenye ako kazi. Wale tuko jua kali na wale wako na maduka na wale wako na vioski na wale waona chochote na mkulima wa maziwa, hao wanapimwa namna gani? Tunaambiwa inaanza leo, inaanza leo ukielekea wapi, ukilipa ngapi? Kwa hivyo mchakato mzima tungependa ikue ielezwe vizuri na isimamishwe. Kulingana na mimi ningesema isimamishwe, iwe na proper audit na wataalamu wakae chini na waiangalie vizuri. Wacha hii haraka ya UDA ya kufanya vitu kama inazindilia watu vitu kwa nguvu, kama inazindilia watu vitu mipango ambayo wanaifikiria State House, lakini mwananchi hayuko hapo na haina mipango, ni haraka haraka wapate pesa. Wawache tamaa ya pesa, tupange nchi vizuri. Na
Kwa hivyo kulingana na maoni yako, unaona kuwa mchakato huu huenda ukaathiri huduma za matibabu katika hospitali tofauti humu nchini?
Utaharibu, hata si kuathiri, hii mbio itaharibu mustakabali wa matibabu.
Kwa sababu sasa utafika hospitali uambiwe hii kadi ni ya zamani. Ufike hospitali uambiwe hujalipa ile pesa inatakikana, na hata hujui hata mwenye atakulipisha na kulipisha na mwenendo gani. Lazima tukubaliane kitu, tutalipa pesa hii au watalipa hii ama hawalipi hii. Tuache hiyo mambo ya haraka haraka ya nini na nini. Na hata sasa vile Wakenya wamepewa nafasi na GNC ya kukalisha serikali ya UDA chini ikiongozwa na Ruto ndio ifanye mambo vile tumekuwa tukilia miaka mingi. Tumeipigia kelele ilikuwa haisikii. Sasa vijana wetu Mungu amewasaidia, wamejitokeza, wamekalisha Ruto chini na grupu yake. Sasa ni wakati tufanye mambo vile tumekuwa tukipigania Kenya hii.
Okay, shukrani sana. Naam, Onsare, vile vile ningependa kupata tu maoni ya mkazi wa mwisho naye atueleza naye pia kusema.
Mi naitwa Patrick Muraya. Sijai jiandikisha kwa NHIF. Sina kadi mimi. Labda sasa nimesikia nitaanza hiyo mnaita SHIF. Mnaita?
SHIF.
Labda nitaanza. Sijai kuwa na kadi.
Kwa hivyo una matumaini kuwa SHIF itaweza kushughulikia matatizo yako ya kupata huduma za afya?
Sina idea, lakini nitagojea nisikie.
Okay, asante.
Karibu.
Onsare, kama vile ambavyo umesikia tu baadhi ya wakazi wanasema kuwa hawana ufahamu wa kutosha kuhusiana na bima hii mpya ya matibabu, hivi wanaomba serikali kuwekeza katika kuelimisha umma hususan wale wakazi au wananchi wa chini. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Nyahururu huku ni kaunti ya Laikipia, sina la ziada la kuregesha usukani kwako Onsare.
Naam, shukran sana Laban Muhinda ukitujia mubashara kutoka kaunti ya Laikipia, haswa eneo la Nyahururu, ukizungumza na wakazi kuhusiana